Kwa nachofanya mimi kama Mtanzania au kama kijana ambaye wamenisupport kwa kazi ninayoifanya ni kusaidia tu kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali katika baadhi ya vitu vidogo vidogo.
Mm.
Na kwa mfano kama serikali ishaweka taratibu zote za zile za hospitali za namna gani tunapata huduma, na ukifika kule unajua kila kitu unafanywa for free, Hakuna malipo unatakiwa kutoa. Kwa hiyo lakini kaangalia ikiwa serikali wanafanya hivyo pia ni vizuri, lakini huku mtaani pia mambo pia yamesimama, ili janga limekumba watu katika sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
So nikiwa kama Mtanzania ambaye nataka kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla, naangalia upande mwingine, kwa sababu biashara kiukweli imeyumba katika sehemu tofauti tofauti, na biashara inapoyumba ukiangalia ile cheni yake ile inaenda chini, inaumiza watu wengi tofauti tofauti. Sasa kuna watu wale ambao maskini Mungu wao, yani unajua mpaka mtu atoke ndio apate riziki, na hata kama akitoka sasa hivi, japo sisi tumeruhusiwa kuwa tunatoka kwenda kufanya shughuli, lakini shughuli nazo zimekuwa zina ugumu kidogo.
Yeah.
Sasa pale ni mara kumi mtu ukakosa hela kula ukakaa na njaa, kesho utapata, lakini kwa mtu ulipopanga kuna mbilinge sana.
Dr. Bashiru Ali ametucheki hapa kwenye line na tuungane naye, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Sasa sawa
Mm. Mm.
Nataka kuungana na sisi kidogo
sawa sawa.
Sawa sawa.
kuzungumza kuhusiana na hili. Dokta, sijui kama unatupata vizuri hapo.
Nawapata, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo dokta.
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Upo wapi dokta asubuhi hii?
Niko Dodoma, makao makuu ya nchi na chama.
Bana, habari za Dodoma nzuri bila shaka.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri kuchapa kazi.
Karibu sana dokta, una lipi la kusema labda kuhusiana na hiki ambacho Diamond amefanya?
Yako mambo mawili nayaona aliyafanya. La kwanza ni swala la imani.
Sawa sawa
Katika dini zote tunaelezwa kutoa sadaka na zaka kwa wale ambao wanahitaji na kama njia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki alizotupa.
sawa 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 sawa,
Na katika mwezi wa Ramadhani ni jambo kubwa na jambo muhimu sana kwa Waislamu.
kweli.
Lakini sura ya pili ni sura ya kitaifa.
Sawa sawa,
Taifa letu limejengwa katika misingi ya usawa wa binadamu na heshima ya binadamu.
kweli
Na jambo hili limetusaidia sana na ndilo linalotufanya tuendeshe nchi, na viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakilisimamia
kweli
tangu zama za baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume.
kweli
Yako mahitaji ya kimsingi ambayo kila binadamu kwa uhai wake na utu wake lazima ayapate, na katika shida lazima pia asidhalilike.
kweli kweli
Kwa hiyo mambo makubwa mawili hayo, nafurahi sana kuona vijana mnayasimamia kiimani, lakini pia kitaifa.
kweli.
Hongereni sana.
Asante. Shukrani sana.
Sawa dokta, ushiriki wa Chama cha Mapinduzi, nyinyi mnashiriki vipi kwenye kipindi hiki cha mapambano dhidi ya korona? Kuna upande ambao na nyinyi mnashika kama ambavyo wadau wengine wanashika vipande mbalimbali kujaribu kusaidia?
Hii ni vita, na ni vita ya kimataifa, na kila taifa linatumia nguvu zake na ubunifu wake na nyenzo zake kushinda. Kitaifa, rais wetu ameshatupa mwongozo na ametuomba tufanye mambo makubwa matatu. La kwanza, tuishinde hofu, tusitishike na huu ugonjwa kwa sababu tunaweza kuushinda. Na kwa msemo wake amesema hofu ya ugonjwa huu ni hatari zaidi kuliko ugonjwa wenyewe.
Kweli
La pili, ametutaka tutii masharti ya wataalamu kwa sababu ugonjwa huu unahitaji nidhamu na utii.
kweli
Na masharti yenyewe tumeambiwa: mikusanyiko isiyo ya lazima, kunawa mikono kwa sabuni, kutoa taarifa kama unapata dalili. Dalili tumeshaelezwa hizo dalili zenyewe na masharti ya aina hiyo ambayo yanatolewa na wataalamu wetu wa afya.
kweli
Na la tatu, ametuomba tuchape kazi. Sasa wana CCM sisi tunashiriki katika maeneo hayo yote kama walivyo Watanzania wote. Na katika hili mimi nawahimiza vijana, kwa sababu kwanza ndio wengi Na katika vita ndio wanatakiwa wawe mstari wa mbele katika ubunifu, katika kujitolea, na katika utii na nidhamu.
Kweli. Kweli.
Dokta, asante sana. Labda kama una chochote cha kumalizia kwa ufupi.
Mimi nampongeza sana Diamond sana sana sana.
Nashukuru sana.
Ameanza kuwa mtu mzima sasa, anaanza kufanya vitu vya utu uzima kabisa, vitu vya kujenga taifa.
Kweli.
Aendelee hivyo na awahamasishe vijana wengine. Ana mashabiki wengi sana sana, na katika hili ni waombe Wasafi na Diamond mpambane sana na unyanyapaa.
Kweli.
Tutakuja kuwa na tatizo la unyanyapaa katika jambo hili.
Kweli.
Tusaidie sana sana kampeni. Watu wanaougua ni watu wanaopata ugonjwa na wakapona. Tusije tukaingia katika tatizo la unyanyapaa kwa wale ambao wanaugua.
Sawa sawa.
Asante sana dokta.
Hongereni sana, asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ndivyo.
Yeah.
Diamond, tuna dakika Sports Arena wanatukabako kidogo.
Watusamee tu Sports Arena, tunaenda mpaka 3 kidogo kamili pale.
Ndo mbuzi wa Bwana Heri amekula kwenye shamba la Bwana Heri.
Shamba la heri, kwa hiyo zote heri tupu.
Diamond, kwenye hili maliza hapa. Kuna watu wanakutazama labda misaada unayotoa na namna ambavyo unajiingiza kwenye jamii kushikamana nayo. Wanaona labda ungefaa kuja kuwa kiongozi wa kisiasa, au labda wanaona pengine miaka ya baadaye utakuja kutumbukia kwenye siasa. Siasa unaiona ikija mbele yako na wewe ukiingia humo siku za baadaye?
Unajua mimi moja ya tamanio zangu kubwa ni kubadilisha taswira na mtazamo wa kuonekana labda sanaa ni mambo ya kiuni. Yaani watu waone na wazazi wawape ruksa wa vijana wao kuweza kufanya sanaa, na sanaa ionekane ni jambo ambalo linaweza kufanya jambo lilikuwa jema katika jamii. So tukizungumza tu kwa maneno hatuwezi kutupa sana tafsiri nzuri. So tukifanya kwa vitendo tunadhihirisha kwamba jamani, sanaa ni kazi na sanaa inaweza kutumika katika jambo lilokuwa jema ikawa na msaada mkubwa katika jamii. So mimi natamani baki kuwa msanii tu, lakini kwenye sanaa yangu kidogo nachokipata na kupitia community yangu, familia yangu, management yangu, tulikuwa tunafanya mambo mema na mambo ambayo hatutaki kuanza kuwa tunalalamikia tu viongozi. Hivi hapana. Sisi jukumu letu ni kuangalia kama tuna uwezo wa kitu tunakifanya kusaidia serikali.
Corona imeathiri show zako toka March 13 ulikuwa una show ambazo zinaendelea mpaka Juni 2.
Sana. Sana. Sana.
Zilikuwa kwenye ratiba. Na bila shaka ulikuwa una show za mwaka mzima.
Sana.
Kwa ujio wa corona, ni kwa kiasi gani biashara yako ya muziki imeathirika?
Sana.
Naomba niongeze nyama vizuri katika swali lako. Kwanza nataka kujua kwa mwaka show zake zinampa kiasi gani, ili ni plus huku na ni minus mashow ya kuwa cancelled na nini.
Zilizofutwa.
Kwa sababu show nyingi unajua nafanya Ulaya, ndio maana nimetia Kiingereza.
Nikizungumza ukweli wa Mwenyezi Mungu, ratiba yangu Mwenyezi Mungu alinibariki mwaka huu kuwa na show nyingi na nilikuwa na booking. Unajua pale nilikuwa sijapost yangu ya Marekani, nilikuwa na show kama 20 za Marekani kama Marekani tu. Na show zangu zote zimekuwa kama zimestopishwa, zingine zimekuwa cancelled, zingine zimepelekwa mbele. Yani ratiba imekuwa eleweki kwa sababu kila mtu anakuwa anaogopa. Kwa kweli hasara iliyotokea ni kubwa. Huwezi kusema kwa mwaka unaweza kutengeneza shilingi ngapi kwenye show inakuwa inategemea. Ila ukiangalia tu mtiririko mzima wa kibiashara, nilikuwa nazungumza na walezi wetu BASATA. Nikamwambia nikipiga mahesabu haraka haraka tumepiga na uongozi, unaona kama 3.5 bilioni inapotea, yani kwa mbele ya macho yako unaona kabisa hii inaondoka, inapotea.
Du.
Bilioni 3.5.
Bilioni 3.5 unaona kabisa ni kwa sababu kuna vitu vingi vina. Kiukweli sisi mwaka juzi kuja mwaka jana tuliinvest sana, na mwaka jana sisi ndio tulibasti ya kama rasmi global. Piga yope lile kila nchi limeiti. Piga tetema kila nchi limeiti. Inama kila nchi limeiti. Kitoa jeje, yani baba lao, yani ilikuwa ni sasa ile demand yetu imekuwa kubwa. Na demand inapokuwa kubwa kiukweli show za nje ndio show zinaingiza hela sana. Show za kuna show Ivory Coast walipo dola kimoja milioni 230.
Kwa show moja.
Show moja unaenda show, nimeenda kupiga Guinea Conakry, nimefanya show, nimerudi, nimetakiwa show zingine 4. Kwa nilikuwa na ratiba ndefu, alafu zile ratiba za hela nyingi. Na katika mwaka ambao namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni msanii ambaye niko front kwenye kulipa kodi. Kwenye kodi nafikiri hata TRA sasa hivi akiangalia kadri siku zinazidi kwenda kodi zangu ziko vizuri. Na napoongea na wewe leo nikitoka hapa leo siku tunapeleka hela TRA nyingine milioni 54. Kwanza ni fahari kuona kama mziki, kama wanamuziki unapeleka kodi TRA kupitia mambo tu ya kimuziki milioni 54, sio jambo
Kodi.
Ndio, jambo kubwa.
dogo. Inaenda leo unajua. Kwa hiyo tulisema mwaka huu tutalipa kodi nyingi sana na serikali yangu itafurahi, kwa sababu mimi nazungumza na viongozi wa TRA na moja ya vitu ambavyo wanapenda na sisi tunazungumza kwamba muziki tunataka itambulike rasmi ni biashara, na serikali wazidi kuongeza nguvu zake, wanaweka nguvu kubwa sana kama Mheshimiwa Rais sasa hivi anapambania sana ili ionekane iwe rasmi ni biashara na waiongezee usita zaidi, lazima ionekane wanapata kodi.
Mhm.
So kiukweli mwanzo ilikuwa ni tabu, nilikuwa tunaongea nao tunaambia tayari sasa sisi kodi kuna mambo yanakwama, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunapozidi kupambana mambo yataanza kuwa mazuri.
Mm.
Mimi naamini tarehe sasa hivi kule wakikaa wakiangalia kupitia kwenye makusanyo tofauti tofauti ya kupitia Wasafi kama Wasafi, kodi tunazolipa nyingi sana.
Mhm.
Kiukweli unaweza kusema mbele na viongozi ukakaa na Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, kupitia muziki tumetengeneza hichi na hichi na hichi, sasa hivi kwa makusanyo tunalipa kodi ya hivi na hivi na hivi. At least tunakuwa na nilikuwa nasema da mwaka huu leo.
Mm.
Kwa sababu mimi nikizungumza nasema da mwaka huu nikiingia na kamishna na kiongozi wa serikali nitafurahi, atasema da kijana kweli, maki nasikia garaa hivyo kama bana mkuu mwezi huu tumeleta kiasi hichi, mkuu mwezi huu tumekusanya kimepatikana hichi.
Mm. Mm.
Ndio fahari ya kuonekana kama muziki sio uni.
Mm.
Yaani muziki sasa imekuwa ni jambo kubwa.
Ndio. Mhm.
Naam.
Mi ni kurudishe kidogo kwenye maisha yako binafsi.
Yes.
Hapa katikati kumekuwa kuna tetesi kwamba pengine inaonekana umerudiana au una mpango wa kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako Bi Wema Sepetu. Na nimeona hata ukiposti kitu amekuwa very positive katika comments na vitu kama hivyo. Hii ikoje?
Unajua moja ya kitu ambacho nafikiri kimenisaidia na kimeniingia hapa katikati, yani nimekuwa mtu yote ambaye nishaikuwa labda kuna mahusiano ya namna yoyote yale kuishi naye vizuri. Hata kama either tulikozana kinamna yote, basi mimi nimekuwa mtu wa kwanza,
Yale yale ya Bashiru kakua.
Mm.
bora nionekane mjinga mimi.
Mm.
Umekuwa ehe.
Yani ni bora ni mjinga mimi.
Ya Bashiru kadogo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana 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 sana, na kukiwa kuna jambo lolote ambalo pengine kwa Kemi anatakiwa kuni provide, nitali provide. Kama kuna jambo ambalo anatakiwa kunisaidia pia anaweza kunisaidia. Yani nimekuwa naheshimiana na kila mtu, yani najitahidi sana kuepuka migogoro na mtu yoyote.
Mm.
So na maskini Mungu dai na roho safi na mimi naheshimiana naye, lakini hatuna mahusiano ya
Mm.
Na
kimapenzi.
Mhm.
Tesi?
Tesi sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa, na mheshimu sana. Na nikikuonaga nikiona kwenye mitandao najisikia vibaya sana. Unajua mimi sina hata mazoea naye kabisa ya kuongea. Hey vipi? Sina mazoea naye kabisa. Yaani kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Sina mazoea naye kabisa.
Mm.
Naheshimiana naye sana. Na huwezi kuamini mara kuonana naye hivi live kwenda kwenye Kigoma ile tour.
Mm.
Siongeagi naye, si chati naye, yani sina mazoea naye.
Nani alimwalika kwenda Kigoma?
Ukiangalia tuliunda kamati ambayo ni kwamba jamani, watu wengi mimi wanisupport tofauti tofauti, ambao kwenye sanaa yangu mimi sijafika hapa mwenyewe, nimefikishwa na watu. So naomba mcheki kila mtu ambaye anahisi kuna mmoja nyingine ana mchango
Ifanye hivi boss, binya hapa.
Mhm.
hivi
Hapa
Mm. Mm.
Naomba barakoa haya.
Binya hapa. Ehe.
Mhm.
Hapo sasa
Hapo sasa nikamwambia mcheki kila mtu kwa wengine niko na cheki mimi, wengine kamati, kwa hiyo namcheki kila mtu tofauti tofauti, kuona kila mwenye mchango.
Sawa.
Nimecheki watu tofauti tofauti. So alikuwa na nafasi ndio aweza kufika, naye alikuwa miongoni mwenye nafasi alifika.
Kwa makadirio Diamond, utajiri wako unakadiriwa labda unaweza ukawa ni kiasi gani?
Naam.
Labda Mkubwa Fella pia atasaidia.
Mimi sio tajiri. Mimi sio tajiri.
Ni miongoni mwa mabilionea ambao wapo hapa Tanzania. Labda net worth yako unaweza ukaikadiria kama kiasi gani hivi kwa asset ulizonazo?
Mbona kama vile unawakaribisha navyo?
Kiukweli wa Mwenyezi Mungu, kweli wa Mwenyezi Mungu, mimi sina hela. Sina hela, sema tu. Yaani ndio iwe kivipi hiyo, lakini mimi sio tajiri, mimi sina hela.
Eba una afadhali.
Na afadhali.
Au tuzungumze kwamba tulipotoka na tulipo tofauti.
Atofauti.
Si ndio afadhali hizo? Ndio afadhali hizo.
Ndio.
Maana ukituambia huna hela bosi, ndio maana tunatoa macho.
Bwana
Sasa
Maoni na mvi zetu tupo hapa.
hapana.
Sibwe.
Hapana.
Una afadhali.
Ila tu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, unajua hakuna utajiri mkubwa kama kuwa na watu wanaokusupport. Kuwa na marafiki wengi, kuwa na wengi unaoheshimiana nao. Kuna kesho na kesho tunaweza nisione kitu mfukoni, lakini mimi ningekupigia kesho utaweza kunisaidia. Mimi hata nikifa naweza kumsaidia hata binti yangu, kumsaidia mamangu. So hicho ni kitu kikubwa cha kwanza.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa mashabiki wengi, wadau wengi wanaotusupport.
Mm. Mm.
Hicho ndio kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio.
Tumeze mate kidogo ya akili kwa burudani mbili, alafu tukirejea tunamaliza na
Eti mate yake.
Tunamaliza kabisa.
mate ya akili.